Maelezo baada ya habari. Kupatana baada ya kuhasimiana ni mambo ambayo siku zote yamekuwa yakituandama na yanahitaji tuyafanyie kazi. Kitu kibaya sana ni kupalilia ugomvi ndani ya familia au wa mume na mke au ndugu kwa ndugu. Sote ni kweli hatuna tabia zenye kufanana, maana wengine ni wapole, wengine wakali, wengine hayawashughulishi tu, hawajui yanayowakera au ya kuwafurahisha, alimradi nau kwa nau za tabia. Familia kadhaa zina athari ya kuwa na watu wa aina hizi. Nadhani si kwa kukusudia moja kwa moja, lakini wengine ni maumbile yaliyogusa asili na hukumbushwa kuwa hata babu au bibi alikuwa na tabia hii. Lakini tunapofika kuwa na elimu ya kusoma au kusikia, basi tusifanyie kazi, vinginevyo tutadumu ndani ya unyonge au jabari, mambo ambayo hayahitajiki. Lazima tugeuke na kuishi maisha ya wastani. Wanadamu na hususan sisi Waislamu hatuhitajiwi kuwa na tabia ya uchochezi wa uhasama katika familia, kwani likivurugika basi ubora wa maisha, masikilizano na kusaidiana huwa hakupo. Tumbo moja toka nitoke, basi uhasimiana, na wanapojitokeza wapatanishi basi au wote au mmoja wao huwa hasikii chochote ila msimamo wake kama kajiumba. Hukata nduguze na akaona wa nje yao ni bora zaidi kwake, ndiyo washauri wake, ndiyo wa kushirikiana nao. Lakini ni sawa kama ni wenye kufikiri na wao kuwa haya ya ushirikiano angelianzia kwao pia, kwani hakuna viunganishi humo ambao kwa hulka zao nzuri wameweza kusogeza familia zao, watu wakadhani ni ukoo mmoja. Hata ulipotokea msiba, basi walipewa mikono ya pole hadi wakaulizana watu, kwani wale ni ndugu au jamaa. Ugomvi hakika katika familia yote ni msiba, na lazima tuepuke kasoro hii mbaya ambayo haijengei yoyote hatima nzuri. Wale wapaliliaji ambao wapo tayari hata kutenganisha ndoa zilizotulia kwa kutia vijineno, ni vyema wajirudi sawa na wale ambao wamekuwa mabingwa wa kuficha mwendo wao wa nje dhidi ya wake au waume zao. Nyumba inayofuka ugomvi kila siku hakika haina rehma. Tutasumbuana, kuhusudiana, chuki zisizo na faida, kila mmoja akiwania ushindi usio na tija. Hebu tuwachukulie wale ambao hivi ndani ya mwezi huu wana saumu, na saumu ni uchamungu, na uchamungu ni kujikurubisha kwake, kufuata amri zake na kuepuka makatazo yake, kuwa na subra, kushukuru na kupendana na muumini mwenzako. Wewe na mimi tufungao, wapi uchamungu wetu? Wakati ndugu yangu sisemi naye, nina donge la moyo, mzazi wangu simjali, nina shaka na dhana na sahibu zangu, nina choyo na wenzangu walioongokewa katika biashara zao. Ni saumu ipi? Maana saumu ni kujizuia. Sasa hapa nimejizuia nini? Kukaa na njaa tu. Na nani huyo ambaye bado analo tamko la tutakutana chini ya mkunazi? Basi apime atamkae ni kwa kiasi gani ana kasoro za kinafsi anazozijua mwenyewe kuwa nayo hayo na ni makosa. Je, na mimi nisisamehewe na Mola wangu? Kwa nini utangulize makosa ya mwenzio ilhali na wewe ni mkosa? Lakini baadhi hawapendi kuitwa na kusawazishwa, huona anapunjika na kupatana kwake ni kushindwa. Tungekubaliana hivyo laiti kama dunia inarejeleka tena, lakini tukitoka tumetoka. Hofu hapa ni kutojua mitihani ya mambo. Unajua wengi wetu hatuwazi wakati mwingine ukorofi unaotufika kwa mali zetu, watoto wetu, vyeo vyetu na kadhalika. Kwa nini iwe hivi? Hapana jambo zito kama siri iliyoko vifuani mwa watu. Ndiyo maana Mola atawahukumu watu kwa nia zao. Unaweza ukamdhani, ukamtenga, ukamsema, ukampiga uhasama fulani, kumbe moyo wake kwako safi kabisa, ana ikhlasi. Basi wewe utafanya mambo ya kukudhuru kwa kumwandama bure huyo. Wengine hata kama ni wakosa, wamekukosea kweli, basi huelekezwa na watu kaombe radhi, basi huja kwa moyo wa matumaini kuwa utawakubalia. Unapokataa jua kuwa hiyo ni kasoro na kiburi, maana husamehe kama wewe hukosei. Kwa baraka ya Ramadhani tunakuomba Mola mtukufu, wageuzie wenye tabia hii ya kutosamehe, wakujue wewe ndiyo uliowaumba na ndiye unayehuisha na kufisha, na humsamehe umtakaye na kumwadhibu mtakaye. Hayo ni maelezo baada ya habari.